Leo watu wafikiria namna majumba yanavyowaka moto kuwa mtu kuoa kwenda kutafuta matatizo. Kuna mzee mmoja alikuwa akisema, wewe wafikiri kuoa nini? Pale unapoozeshwa pale mwanzo sema atakana useme hivi, nimekubali kubeba matatizo yangu kuyapeleka nyumbani kwangu, yani toe roho yangu. Msikie msemo ati pale, badala ya kusema nimekubali kuoa, mwambie yule anayekuozesha nimekubali kubeba matatizo yangu niatie ndani ya nyumba yangu yanitoe roho yangu. Si hivyo. Tukiangalia katika Qur'an, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, na wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Kwa hiyo sisi tuona katika Qur'an kuwa ni utulivu, watu wapata utulivu. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia baina yenu mapenzi na huruma baina yao, mke na mume. Lakini kwa nini hili limekosekana? Kwa sababu sisi hatuishi katika misingi tuliyowekewa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi tabu. Wewe waishi ndani ya nyumba yako, anza kuingia tu ndani ya nyumba yako. Sasa leo ndio birthday yako mwanangu, pigwa mangoma hapo kweli kweli, sherekea birthday ya mtoto wake. Mtaa haukai salama. Kelele kweli kweli, mutajua. Ikiwa waishi hivyo sasa, wewe watarajia utulivu vipi ndani ya nyumba yako? Mara tu 80, lakini wazee wengine haya mambo zamani yalikuwepo. Wasikia mwanangu anakuja kutoka safari, basi pale patafanywa karamu hiyo. Safari sio kuna kufanya kazi labda Saudia ama wapi, ankuja sasa. Sasa katika zile alizozituma tuma ambao lete bwana, kwa kodishwa maspika makubwa, hasa watu wa vijijini vijijini huko, na generator pia la kodishwa, maana hata moto hakuna. Kisha kelele zaanza, nini mtoto fulani ankuja, ataka watu wote waone kuwa mtoto wangu ankuja. Hii balaa gani? Ikiwa waishi katika maisha kama hii, ndio yale ya matatizo. Umekodisha wezo vitu, pengine hata pesa huna za kulipa, okopa. Haya, ukija katika sherehe zetu za maharusi pia balaa, haziko katika misingi ya kisheria. Mke atafanya vituko vyake, mume atabebeshwa mzigo wa kulipa madeni yote na mambo yote yanayohitajika katika gharama. Kiufupi, kilichofanya watu waishi na matatizo katika majumba yao ni kutoishi katika misingi ya kisheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wallahi lau kama tutaweka dini ya Uislamu kuwa ndiyo inayotawala katika majumba yetu, biidhnillahi ta'ala, tutaishi katika utulivu wa ajabu sana, raha kabisa. Nyumba ndani yake yasoma Qur'an, nyumba ndani yake watu wasikiliza Qur'an, nyumba ndani yake hakuna matusi, si mwanangu fulani njoo, kisha atukanwe na mamake na babake, na anayetukana nani? Mamake. Wewe shangaa, wallahi alazim ya mama amtukana mwanawe tusi la mama, na yeye ndio mamake, kisha namtukania na babake, yote mbabako wewe. Waweza kusikia mtoto ambiwa hakuomba dua, yote sajaje haya jamani. Ama mama yeye, yani matusi tu ndani ya nyumba, watoto wakulia na matusi. Na huku upande wa baba akija nyumbani pia na yeye ana yake pia matusi ya kilo ampe yule mama, na watoto wasikia hapa ndani ya nyumba. Haya maisha gani haya jamani? Haya maisha gani haya? Hayana raha wala utulivu. Kwa tubadilikeni, tubadilikeni, tuishi katika namna alivyoishi Mtume sallam, tutapata furaha. Ndio pale kwamba kuanzia aoe fulani, masha Allah, mambo yake mazuri kabisa, alhamdulillah, alhamdulillah. So kuna watu wanaoa, akioa tu ndio wamuona nywele zake zinasimama simama huku. Kuna watu akioa nywele zinasimama kama mvaa t-shirt moja akifungwa nkisahau ankieka hivi shati ile yake moja iko chini moja iko juu, unani nasahau bwana kufunga kifungo, kanzu mara sijui ziko vipi, yani apata tabu tu yeye. Kofia ukiangalia juu imeketi ovyo ovyo, akitembea tembea mara zungumza peke yake afikiri ile tasbih, kumbe zungumza matatizo. Bwana nitafanyaje sasa? Ashachukua nguo sasa, na mimi nitailipa na wapi? Sina kitu. Hao mshahara na uje basi tulipe.
Asijui wewe weza kumwona mwenzako azungumza na wewe ana hasira kweli kweli, kumbe yake yale ya nyumbani. Na ndio pale wale watu wa mzaha mzaha kwambia vipi kama Ramadhani jana ukula daku nini? Siwana mambo ya kuingilia, kumbe kweli ya kula daku. Ana hasira kweli kweli. Ya nini haya yote? Msipobadilika majumba yatavunjika mengi sana. Wallahi mimi nasikia mara nyingi wazee wakizungumza katika maharusi, aqd nikah, walalamika sana kuwa majumba yavunjika. Vipi majumba hayatavunjika wakati watoto wetu hawataki kuusoma Uislamu, waelewe namna gani ya kuishi na watoto wao? Na sisi mababa, haja mtu kuoa katika nyumba yako, usimwangalie ana pesa ngapi katika akaunti yake, muangalie man tardhauna dinahu wa khuluquhu. Vitu hivi viwili, dini yake ya kuridhisha, tabia yake ya kuridhisha wewe. Mkewe yule aliye na dini na akhlaq atamkirimu, lakini kama hana dini waweza kukuta mambo ya kipuzi kabisa kila siku, hata kama waishi sawa, lakini kesi hazeshi ndani ya nyumba. Baba wewe utakuwa jaji, nakwambia kila siku utakuwa jaji wewe, ikiwa ni upande wa mtoto wa kiume, ikiwa ni upande wa mtoto wa kike. Mitihani yote haya yaja kwa sababu watoto wetu hawataki kusoma Uislamu na dini yao yawaelekeza vipi. Unaona, lazima wasome dini yao, wajue namna ya kuamia. Kuna watu hawajui kabisa, hata hajui kama Mtume sallam alikuwa akiishi hivi na wake zake, hata habari ana. Ataka tu kuoa. Waoa alafu utaishi vipi na mke wako? Ndio yale matatizo mapata mwezi miwili. Wewe angalia siku moja ubaya watu watasema watajataja watu. Captain anaeleza kisa hapa. Wakumbuka siku zile harusi ilikwenda ikavunjika, kijana mvuta bangi nenda kumchukua mtoto wake. Kumbuka? Simuona situngi kisa hapa, mkweli. Kijana bwana ameoa, kwenda kumchukua mke wake, jamaa akamwambia wajua wewe ukiingia waweza kushikwa na watu wa kwetu kule, kusema mcheche tu, utakuwa na uoga uoga, vuta bangi. Kijana ndio mara ya kwanza yake kuvuta bangi siku ya harusi yake. Kijana akavuta bangi, vile vituko alivyovifanya kwenda kumchukua huyo mke wake ile harusi ikavunjika pale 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 kwenye ni holi, sio pale kwenye holi, ile harusi ilivunjika pale. Nafikiri sio hata kumpiga mke, mpiga mke ndo na kumchukua. Akili yako nzibangi. Sasa angalia huyu andanganywa, na wengi wadanganywa hivi, wengi, si huyu tu, wako wengi. Ambia wewe wajua bado mambo haya huyajui, wajua kuingia pale ndani pale utababaika wewe. Sasa fanya nini? Chukua hii, vuta. Na yule ona labda hii ndio hali, hii ndio hali. Kwa hivyo wacha mvute. Akivuta bangi na siku ya kwanza, siku ya kwanza wale wavuta bangi yuwa kama kondoo mtu. Unaona? Aweza kufanya vitu vya ajabu ajabu vya ukosefu wa adabu kabisa. Basi na wakafanya ukosefu wake wa adabu, harusi ikaisha pale. Umeelewa sio? Baada ya nikah kwenda kumchukua mke wake pale, harusi yavunjika. Nini? Kijana mvuta bangi aona ndiyo njia ya kumkaribia mke wake. Sasa hebu fikiria jamani, tuishi katika mujtamaa sisi vijana wa Kiislamu wafikia hali kama hii, hakuna salama hapo. Ikiwa siku ya kwanza niyo kweli yule mzazi ana haki ya kuvunja harusi. Siku ya kwanza mtoto huyo avuta bangi afanye vituko hivi, hataishi naye vipi? Si atampiga mke wake kila wakati. Kwa kuna umuhimu sana, umuhimu sana, pamoja na kuwa hatuoni wengi wakichukulia umuhimu, lakini tunasema ni muhimu sana vijana wetu kusomeshwa namna alivyoishi Mtume sallam na wake zake na ndani ya nyumba yake alikuwa akiishi vipi, ili majumba yapate utulivu. La sivyo mambo yataendelea hivi hivi.